Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Leo Novemba 13 ilikuwa ni siku ya Hassan Mwakinyo kuweza kupanda kizimbani katika mahakama ya Kisutu Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza mashtaka kadhaa ambayo anashtakiwa na Puff Promotion, kampuni ambayo iliweza kumwandalia pambano mwezi wa 9 mwaka huu na Hassan Mwakinyo akagomea kupanda ulingoni. Kwa hiyo sasa kuna kesi ya madai ambayo Hassan Mwakinyo anapaswa alipe fidia ambayo wameweza kupata hasara Puff Promotion baada ya Hassan Mwakinyo kuingia mitini. Kwa hiyo shauri likawa limepelekwa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na leo hii ilikuwa Hassan Mwakinyo aweze kuitikia wito, lakini Hassan Mwakinyo kwa taarifa ambayo imetoka na mahakama ni kwamba amegomea kupokea wito wa mahakama, na sasa mahakama imeweza kutangaza njia mbadala ya kuweza kumfikishia taarifa Hassan Mwakinyo. Sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeelezwa kwamba bondia Hassan Mwakinyo kwa sasa atapelekewa wito wa kufika mahakamani kupitia gazeti la Mwananchi kutokana na kesi yake ya madai inayomkabili katika mahakama hiyo. Na uamuzi huo umeweza kutolewa leo Novemba 13 mwaka 2023 na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Amil Msumi baada ya Mwakinyo kukataa kupokea hati ya wito wa kufika mahakamani iliyowasilishwa kwake na msambaza nyaraka wa mahakama hiyo. Hassan Mwakinyo aliweza kufunguliwa kesi ya madai na kampuni ya Puff Promotion, ambapo pamoja na mambo mengine iliwasilisha madai 8 mahakamani hapo, ikiwemo la kumtaka bondia Hassan Mwakinyo aweze kuilipa kampuni hiyo milioni 150 ikiwa ni madhara ya jumla waliopata baada ya bondia huyo kushindwa kupanda ulingoni tofauti na mkataba wake ambao alikuwa amesaini. Na kampuni hiyo iliweza kumfungulia kesi Hassan Mwakinyo baada ya kushindwa kupanda ulingoni katika pambano ambalo alikuwa ameliandaa Septemba 29 mwaka huu 2023 pale Ubungo Plaza Dar es Salaam, baada ya Hassan Mwakinyo kudai ya kwamba waandaaji waliweza kukiuka makubaliano yale ambayo walikuwa wamepanga hapo awali. Nikukumbushe tu kwamba awali tuliweza kumsikia wakili ambaye anayewakilisha kampuni ya Puff Promotion Heli Kauki. Yeye alidai ya kwamba kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na kuangalia kama bondia huyo amepewa wito wa kufika mahakamani na kusikiliza kile ambacho ameitiwa katika mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu. Wakili aliweka wazi namna ambavyo iliweza kumfikia taarifa hiyo Hassan Mwakinyo. Alisema wao waliweza kupeleka wito huo serikali ya mtaa, lakini Hassan Mwakinyo aligoma kupokea wito ambao alipaswa kufika mahakamani. Lakini pia aliweza kuwatuma wasaidizi wa mahakama wale ambao huwa wanasambaza nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kumpelekea Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo aligoma pia kuweza kuitikia wito huo. Na leo wakati kesi hiyo imetajwa, msambaza nyaraka wa mahakama aliweza kujitokeza akala kiapo na kueleza maelezo ambayo yaliweza kujitokeza kwenye sakata la kuweza kumkabidhi Hassan Mwakinyo wito wake. Sasa kutokana na mbilinge zote hizo ambazo zimefanyika kwenye kumfikishia taarifa Hassan Mwakinyo, hakimu Msumi ameweza kutoa amri kwa upande wa walalamikaji ambayo ni kampuni ya Puff Promotion kwamba wito wa Hassan Mwakinyo kwa sasa utatangazwa kwenye gazeti la Mwananchi, ambao wito huo utamtaka Hassan Mwakinyo kufika mahakamani Novemba 20 mwaka huu 2023 ili aweze kusikiliza kesi yake. Na kesi hiyo ya madai ambayo inamkabili Hassan Mwakinyo imepewa namba 227 ya mwaka 2023. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Je, kwa hiki ambacho kinaendelea na Hassan Mwakinyo kugomea kupokea wito wa mahakama, wewe kwa upande wako ulikuwa una neno gani kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia kwa Puff Promotion na jambo hili la kisheria kwa ujumla? Tukutane hapo kwenye comment.
Kumbuka kwamba kulikuwepo na pambano lilikuwa limeandaliwa na mteja wangu, lilitakiwa lifanyike tarehe 29 Septemba kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, lakini bondia Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye pambano kama ambavyo mkataba ulikuwa ukimtaka. Hivyo kutokana na sababu hiyo, mteja wangu alitaka kuomba mahakamani apate stahiki zake, ikiwemo kuiomba mahakama itamke wazi wazi kwamba bondia Hassan Mwakinyo ambaye anacheza ngumi za kulipwa amevunja mkataba wa ndoni ambao ulikuwa kati yake na mteja wangu.
Ndio.
Mbali na hapo, kuna madai mengine ambayo linginewe ni Alimtaka bondia Hassan Mwakinyo aende kwenye vyombo vya habari ambavyo alitumia kumchafua mteja wangu kwa kusema kwamba yeye mteja wangu ni tapeli, ni mbabaishaji, halipi mabondia wanaofanya nao kazi kwa wakati. Kitendo hicho kilimhuzunisha sana mteja wangu na hakina madai hakina msingi wowote wa kisheria, hivyo aliona kwamba amedhalilika. Kwa hiyo ameomba pia mahakama imtake Mwakinyo aombe radhi pia vyombo alivyovitumia kumchafua yeye na kampuni yake. Lakini kama hiyo haitoshi, pia aliomba ndugu Mwakinyo arudishe pesa za Kimarekani dola 3,000 ambazo alilipwa kama stahiki yake ya kucheza ngumi na bondia mpinzani. Lakini pia mbali na hizo, mteja wetu alituelekeza pia tudai mahakama imwamrishe Hassan Mwakinyo pia alipe fedha za ukumbi zipatazo milioni 8 zilizolipwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza.
Ndio.
Pia kulikuwepo na madai ya kuomba mahakama imtake Mwakinyo arejeshe pesa ambazo mteja wangu amewalipa bondia mpinzani na wasaidizi wake fedha za malazi zipatazo 1,280,000. Fedha ya tiketi za ndege zipatazo 3,200,000. Pia ametaka pia mahakama ilipe, imwamuru alipe milioni 142,500 ambazo ni ukosefu wa mapato ambao mteja wangu amepata kutokana na hela ambazo wafadhili wapatao 21 walikuwa wameahidi kuzichangia katika pambano hilo. Zaidi ya yote, pia mteja wangu ameomba mahakama ilipe madhara ya jumla, tunasema general damage, kwa kiasi cha milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo madai hayo tumesha yasajili mahakamani na yamepokelewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Yamepangwa mbele ya hakimu mfawidhi Msumi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo itakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 13 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi.
Kwa hiyo kimsingi kwenye suala zima la madai ya fedha, ukiachilia mbali hiyo mteja wako alivyochafuliwa na vitu kama hivyo, kiujumla wake pesa ambayo Mwakinyo atapaswa ilipe PAF ni kiasi gani?
Pesa ambayo atatakiwa ailipe, tunasema kwa kitaalamu specific damage, ni milioni 198,500.
Eleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter PAF, Kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.